Naam, tumeshuhudia viongozi wengi wakianguka wakati wa vita Syria. Kwa mfano kule Gaza tumepoteza viongozi wengi sana wa Hamas. Iran na yenyewe imepoteza viongozi wengi. Marekani, Trump ameponea chupuchupu kwenye matukio kadhaa. Wakati wa vita usalama wa kiongozi unapaswa kubebwa katika sura ipi?
Ukienda kwenye mkataba wa Geneva nadhani imeelezwa zaidi hili swala, na sio tu viongozi, kuna watu ambao hawakupaswa kuguswa kwenye vita inapotokea, lakini tumeona kuwa hiki ambacho kimetokea mfano cha Donald Trump ni majibu ya kile kilichoanzishwa na wao, kwa sababu wao wanapokuwa kwenye vita mara nyingi hupenda kuwalenga viongozi wa wengine, na sasa mara hii wanaona kama tishio linakuja upande wao, na hiki alichosema Mshukuru hapa kuwa kulikuwa kuna taarifa ambazo hata taarifa iliyotolewa na usalama ya Uturuki wakasema wao hawakuliona hilo tishio ambalo lilikuwa limetolewa, ikaonekana kama ulikuwa ni uchochezi ulikuwa umepelekwa kwa hili. Lakini tumeshuhudia mara mbili Donald Trump kwenye kampeni za uchaguzi pia akinusurika, na hata kuna kibonzo kimoja niliwahi kukiona kikijaribu kukejeli, anasema kuwa kama kuna tuzo za Forbes za mtu anayenusurika na kifo, basi Donald Trump anatakiwa apewe kwa sababu yeye amenusurika mara nyingi, amekuwa na hilo. Kuna hili swala ambalo tumeliona kuwa mfano kifo cha Khamenei mwanzo wa vita, ukienda kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa, ukienda kwenye mkataba wa Geneva, huu ni uhalifu. Huyu ni kiongozi aliyekuwa anatambulika, kiongozi wa nchi ambaye nchi yake ina kiti chake kwenye Baraza la Usalama. Yaani haki ya Trump ndio haki ya Khamenei. Pale wanapohisi kumuua Trump au kuuliwa kiongozi yoyote wa nchi yoyote kuwa haifai, basi ilikuwa haifai hata kufanya huku kwa upande wa pili. Lakini kwa sababu tumekuwa na ulimwengu ule wa double standard, haya ndio tunayaona yanatokea leo hii. Unaona kuwa wakati wa maziko ya Khamenei, kiongozi Mujtaba ambaye kumekuwa na utata, yupo, alikufa, yuko hai, hajulikani, hakuonekana hata kwenye maziko ambayo yalimhusisha mke wake, mtoto wake pamoja na baba yake, pia hatukumuona kwenye hayo maziko. Sasa huu utaratibu umekuwepo kwa sababu hakuna dunia yenye uwajibikaji. Anaweza au inawezekana nchi yoyote ikafanya mauaji kwa nchi kwa kiongozi, hasa wanapokuwa hawa viongozi ambao tayari wameshapakaliwa rangi ya ugaidi, rangi ya serikali ya udikteta, rangi ya nini, tayari wanakuwa katika uhalali kutoka upande wa pili. Leo fikiria kuwa kuna nchi ilikwenda kwenye nchi nyingine ikamchukua rais wa nchi wakampeleka kumfungulia mashtaka kwenye mahakama zao kwa sheria gani? Kwa mujibu gani? Halafu ulimwengu upo kimya. Unaona, leo Maduro anahukumiwa kwa sheria za Marekani, alikuwa kiongozi kwenye nchi nyingine, yuko Marekani anawajibishwa na atapelekwa mahakamani kwa kutumia sheria za Marekani ambazo yeye hazimuhusu, lakini ulimwengu upo kimya. Sasa hii ndio inayosababisha hili kuwa watu waone kuwa huu utaratibu unahusu labda wengine, hatuwezi tukaufata sisi. Na sasa linapokuja tishio baya au linapoelekea kwao, madhara yanakuwa makubwa. Juzi wakati wa tangazo la kujiuzulu kwenye na Karoline Leavitt, yule mwanamama wa pale White House, imehusishwa kuwa kwa nini Trump alituacha kwenye ndege? Kwa sababu kwenye ndege ambayo Trump alibadilishwa akaenda ndege nyingine, ndani ya ile ndege alibaki waziri wa uwekezaji Bessent, alikuwemo Mark Rubio, alikuwemo Karoline Leavitt, huyo msemaji wa White House, na wengine wanahabari zaidi ya 100 na kitu walikwenda. Wanasema sasa hawa walikuwa ni kafara kama kweli kungekuwa na hilo tishio ambalo limetokea. Kwa hiyo inarudi pale pale tu kuwa taarifa ya Israeli ilitolewa katika muktadha mbili. Kwanza kujaribu kufifisha uhusiano kati ya Donald Trump na Erdogan ambao hivi karibuni Trump ameukuza sana, anaonekana kama vile anataka kuwa na uhusiano mzuri, na unajua alizungumza kuhusu kuwauzia ndege Israeli, hawakulipenda hilo. Lakini lilikuwa swala la pili lilikuwa ni kumweka sawa Donald Trump kurejea kwenye vita, kwa sababu baada ya pale ilikuwa ziara ya Netanyahu kwenda Marekani, tulikuwa tunamseti akae sawa ili tukienda tunafanya hivyo. Lakini taarifa iliyotolewa na Marekani baadaye wakakanusha, wakasema kuwa tunatilia shaka taarifa iliyotolewa na Israeli pamoja na ujasusi wa Israeli haukuwa sahihi, na kilichozungumzwa kilikuwa ni taarifa ya kijasusi iliyokuja kwa muktadha wa kisiasa, yani kwa ajili ya kuseti baadhi ya vitu. Kwa hiyo kuna hili linatokea kuwa inawezekana taarifa ikaja, lakini ikaja taarifa ambayo imesetiwa tu, tunataka tukupandishe wewe ili ulipuke, alafu tutimize kile ambacho tunakitaka sisi.
Sasa Rahby Abdushakur, ni irejee kwako. Hivi kumuua kiongozi au kumweka kiongozi katika mazingira ambayo Yanakuwa na utata kama haya ambayo tumeyagusia hapa, ni ushindi katika vita? Yani kuchukua maisha ya kiongozi ni ushindi? Kwa sababu tunaona pale ambapo Israel anamuua kiongozi wa Hamas wa Palestina, kunakuwa kama wanajivunia vile kwamba tumechukua maisha ya kiongozi fulani. Vivyo hivyo ilivyotokea kwa Ayatollah Ali Khamenei, lakini vivyo hivyo pengine pale ambapo hali ya usalama wa Donald Trump inakuwa si nzuri.
Ushindi katika hali hiyo, kama Rahbi alivyosema, ni kwamba ni kinyume cha sheria za kimataifa. Huwezi kumwingilia kiongozi yoyote nyumbani kwake, wewe nchi nyingine ukamchukua au ukamuua. Kwa hivyo tunakuwa na nchi au tunakuwa na dunia ambayo hakuna sheria, kila mtu anaweza kufanya chochote. Leo Israel ameingia Iran, amemuua Khamenei. Kwa hivyo kesho Russia anaweza kwenda kamuua China, China akaingia kule. Kwa hivyo inakuwa kwamba ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa. Lakini kitu kinachotokea kama tunavyozungumza ni kwamba inaonekana dunia imebadilika kabisa, viongozi hawana tena nguvu walizokuwa nazo kuweza kukaripia au kuzuia matukio kama haya. Umoja wa Mataifa nao unaonekana hauna nguvu tena kuchukua hatua zozote. Lakini katika tukio hili la Mashariki ya Kati ni maalum kabisa, manake kwa sababu kikosi cha ulinzi au kikosi cha ujasusi cha Israel Mossad kinaingia mahala popote kinachotaka, kinawamaliza viongozi ambao inawachukulia kwamba ni magaidi. Kwa hivyo wanachukua kisababu kwamba Tehran ni moja kati ya mataifa hatari kabisa ya ugaidi, inagharimia ugaidi, kwa hivyo wana haki ya kuua viongozi wao. Ndio tumeona Israel imeweza kuthubutu kuwaua viongozi wa Hamas, viongozi wa Hezbollah, wameweza kuua viongozi wa Tehran. Mpaka hivi sasa Marekani inakataa kujihusisha na kuua viongozi hao wa Tehran katika vita hivi. Inajulikana hapa Washington kwamba ni Israel ambao majasusi wake wa Mossad walikuwa wanajua kila kitu kinachofanyika kule na wamesababisha kile. Kwa hivyo inaonekana kwamba mpaka hadi hivi sasa Israel ilikuwa inajikinga au inajificha nyuma ya Marekani, maanake Marekani ilikuwa inaitetea kabisa chochote kinachofanya, na dunia wanajua kwamba wakienda Baraza la Usalama kuchukua hatua yoyote, Marekani inatumia turufu yake ya veto. Kwa hivyo wanaona kwamba haina maana, lakini kuna jambo moja ambalo vita hivi vimeleta hapa Marekani. Kwa mara ya kwanza katika historia, Wamarekani wamebadilika kabisa na Israel. Asilimia 55 hivi sasa wanapinga kabisa Israel na wanapinga Marekani kuipatia Israel silaha wala msaada wowote. Wameona mambo haya yanatokea. Kwa hivyo hapa ndani Marekani kwenyewe kunabadilika, maanake kwa mara ya kwanza vile vile katika bunge mwezi uliopita wabunge 100 wa baraza la wawakilishi walipiga kura kupinga msaada wa Israel. Hatujapata kuona kitu kama hicho, inakuwa daima asilimia 100. Kwa hivyo inaonyesha kwamba licha kwamba sio ushindi, ni kiukaji wa haki za binadamu na kadhalika, lakini Wamarekani nao wametambua na Trump ametambua jambo hilo, huenda mambo yakabadilika kwa upande huo.
Shakur, kama tayari Wamarekani wameanza kuona kuwa hilo linaweza likaenda kwa upande mwingine, nguvu ya wananchi katika maeneo tofauti tofauti inaweza ikawa ni tiba kwa sababu mamlaka husika zinashindwa kufanya kazi zake inavyotakiwa, mamlaka husika zinashindwa kuwajibisha baadhi ya mataifa ambayo yanaenda kinyume. Kwa hivyo nguvu ya wananchi inaweza ikawa ni tiba katika hili.
Inaweza kuwa kwa sababu hivi sasa tunaona mabadiliko hayo, manake mpaka hivi sasa hakuna mtu alikuwa anathubutu kuzungumza tu hatutaki Israel. Hakuna mtu anathubutu kusema usipeleke msaada Israel. Hii leo viongozi wa kisiasa wanaona, na katika chama cha Democratic wanashuhudia kipigo kikubwa. Chama cha Democratic tunaona viongozi wenye msimamo wa maendeleo, wenye msimamo wa kutaka mageuzi, vijana zaidi wanashinda katika uchaguzi wa awali kabla ya uchaguzi wa Novemba. Kwa hivyo kutakuwa na mabadiliko makubwa katika bunge. Kumesababisha kitisho kikubwa kwa chama cha Republican. Vijana wengi wanaingia, na vijana wakiingia, tunakumbuka kwamba wakati wa vita vya Gaza vijana ndio walioongoza maandamano kuunga mkono Palestina. Kwa hivyo Kwa ujumla tunaweza kusema siasa za Marekani zinaweza kubadilika kuanzia uchaguzi wa Novemba. Inabidi tufuatilie tuone, lakini hivi sasa imekuwa ni kitisho kwa wakuu kwamba wananchi hawataki kuona tena pesa zao za kodi zinakwenda kuoa watu wengine. Utaona kwamba yule mgombea kiti cha bunge cha Senate kule Michigan ambako kuna Waislamu wengi, Abdul Rahman alipata ushindi. Ilikuwa taarifa kubwa katika nchi, watu wameshtusha, na ndio maana tunamwona Trump hivi sasa akizungumza, hawa makomunisti wanataka kuchukua nchi yetu, kwa sababu kuna kikundi au vuguvugu linalojulikana kama Democratic Socialist Alliance ambao wao ndo wanaleta mabadiliko haya makubwa, na wao ndo walikuwa wa kwanza baada ya vijana kufanya maandamano kusema kwamba hatutaki tena msaada wetu uende Israel. Kwa hivyo ni kitisho kikubwa, inaweza kuleta mabadiliko katika sera na siasa za Marekani kuelekea Mashariki ya Kati.
Sawa sawa kabisa. Katika hiki ambacho umetoka kuizungumza kuhusu kufuata utaratibu wa kimataifa, kimsingi Marekani amekuwa akijiamulia mambo jaanza leo. Nakumbuka ya jinsi ambavyo Saddam Hussein alichukuliwa, Osama bin Laden, lakini pia Gaddafi kwa kushirikiana na NATO, Maduro hivi karibuni, lakini pia tumeona alivyoingia Iran. Sasa katika mazingira kama hayo, viongozi wanaoanzisha vita na Marekani wanaweza vipi kujilinda dhidi ya nguvu ya Marekani ya kuingia mpaka kwenye mataifa yao na kuwachukua ama kuwaua ndani ya mataifa yao?
Ni vigumu sana kujilinda dhidi ya Marekani kwa sababu tunabaki pale pale tu kuwa Marekani ndio kila kitu. Unapozungumza jumuiya ya kimataifa, basi jua kabisa unazungumza kuhusu Marekani. Unapozungumza kuhusu Umoja wa Mataifa, fahamu kabisa kuwa unazungumza kuhusu Marekani, kwa sababu Marekani amekuwa ndio muamuzi wa mambo mengi. Leo hii huwezi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ikiwa wao hawakutaki. Hauwezi kuwa rais wa Benki ya Dunia ikiwa hawakutaki. Huwezi kuwa mkuu wa shirika la IMF ikiwa hawakutaki. Sasa unaweza ukawa unajiuliza tu kuwa hawa Marekani ndio wako hivi. Ni juzi tu hapa pale Iraki, aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Nouri al-Maliki alikuwa ameshinda na alikuwa yani chama chake ilikuwa kimeongoza na angekuwa waziri mkuu mpya. Marekani ikasema kuwa ikiwa mtamchagua al-Maliki basi tutawawajibisha, kwa sababu kwanza fedha zenu zote ziko kwetu, hatutoingiza pesa yote. Unajua toka mwaka 2003 kuondoka kwa Saddam Hussein, kuanzia 2006 Marekani wakaidhinisha kuwa malipo yote ya mafuta ya Iraq yanapita kwenye benki za Marekani, alafu Marekani itaidhinisha zile fedha kwenda Iraq katika kisingizio tu kile kuwa tukitoa fedha nyingi kwenda kwenu zitafika kwenye makundi ya kigaidi na mtatudhuru. Kwa hiyo leo hii Iraq anauza mafuta yake, lakini hana uamuzi na fedha zake mpaka apeleke maombi kwa Marekani na uandike sababu kuwa tunataka tufanye hiki, tunataka tufanye hiki, ndio waidhinishe watoe fedha. Nini walichofanya Iraki? Hakuchaguliwa Al-Maliki, akachaguliwa huyu Al-Zaidi hivi sasa, Ali Al-Zaidi ndio akawa waziri mkuu, kwa kile ambacho Marekani walisema kuwa Al-Maliki hawezi kulinda maslahi ya Marekani. Unakaa unajiuliza kuwa anayechaguliwa ni waziri mkuu wa Iraki, sio waziri mkuu wa Marekani. Yeye Marekani anasema kuwa atalinda maslahi ya Marekani. Hau alinde maslahi ya Marekani, asilinde maslahi ya raia wake? Ndio kile ambacho Abdul Shakur anakisema kuwa mabadiliko yanayotokea ndani ya Marekani. Kwa nini yanatokea mabadiliko? Ukiangalia wakati wa mdahalo wa Senator Zohran Mamdani, wakati not governor nani mayor wa kule New York, wakati wa kampeni yake na kina Adam Komo na wengine, wakati ule alipokuwa akihojiwa ule mdahalo, unajua kwa viongozi wengi wa Marekani ulikuwa ukichaguliwa, cha kwanza utaulizwa wewe unaifanyia nini Israeli? Yani ilikuwa hata hawaelewi, ni kama vile hawaelewi kuwa wewe unaenda kumtumikia nani. Yani ilikuwa wewe ili uchaguliwe ni lazima utaje kuwa utaitumikia vipi Israeli. Na walikuwa ukipitishwa na wale AIPAC unakuwa kama vile una gold card, yani una kadi ya dhahabu tayari wewe umeshashinda. Zohran alivyoulizwa kuhusu Israeli akasema kuwa mimi nachaguliwa kuwa meya wa New York, sio wa Tel Aviv. Mnaniuliza nitaifanyia nini Israel? Mimi nina kazi nyingi za kufanya hapa, wala sina mpango wote wa kutoka hapa. Kwa hiyo tayari vijana wakaanza kuona kuwa mbona huyu anachozungumza ni tofauti. Leo hii imefikia, ndio maana nakwambia Abdulshakur anakuambia kuwa mabadiliko ya Marekani hayaepukiki, kwa sababu leo imefikia kuwa wanasiasa wameshapima upepo unaendaje. Ukisimama kwenye majukwaa kama zamani ukaanza kusema kuwa mkinichagua mimi nitalinda uhusiano wetu na Israel na nini, tayari umepoteza. Leo hii hawataki hata kujinasibisha na hilo, lakini wale wanaotaka mapinduzi Au wanaotaka mabadiliko kwanza ya udhibiti wa fedha za Marekani kwenda nje, kuangalia matatizo ya ndani yanavyokwenda, ajira na huduma za afya, kama unajua ile Obamacare ilivyoondolewa na vitu hayo ndio yamekuwa kitu kikubwa zaidi ndani ya Marekani. Kwa hiyo mabadiliko ya ndani ya Marekani hayepukiki. Wewe fikiria kuwa fedha iliyokuwa imewekwa kwa huyu Abdul Said huyu wa kule Michigan dhidi ya yule mwanamama ilikuwa ni fedha nyingi sana, mashirika mengi sana yameweka fedha, na hapa sasa hivi yanarudi naye tena kwenye uchaguzi ujao. Lakini si mara ya kwanza huyu Zohran alivyojinasibisha na raia akasema, mimi nasimamia raia wa Marekani kulinda kila kitu chetu. Alichangiwa mchango na wananchi wa kawaida, tofauti vile imekuwa kiongozi. Unajua Marekani kutaka kugombea chama hakikupi fedha, unakwenda kwa unawachangisha matajiri wenye fedha. Sasa mashirika makubwa hasa yale ya kizayuni kama AIPAC yana fedha muda wote, njoo tukupe. Sasa leo hii hata hao wanaogombea kwenda kuchukua fedha wanaogopa kuwa ukienda kuchukua fedha kule kama umejichongea, kwa sababu wapiga kura. Kitu kimoja ambacho Marekani kinasaidia sana kuwa mifumo yao ya kura bado iko salama, kuwa haiwezi kuchezewa. Kwa hiyo yanaweza yakatoka maamuzi sahihi. Kwa hiyo swala la mabadiliko tunaweza tukakutana nalo, na hili ikiwa Marekani itabadilika, ulimwengu mzima utabadilika, kwa sababu leo hii ukichukua historia ya ulimwengu katika ulimwengu huu wa kisasa ambao tuseme ambao ulianzishwa labda kuanzia baada ya Umoja wa Mataifa ya miaka 1940 na kitu kuja katika ulimwengu wetu wa sasa, nenda katazame rafu zilizofanyika duniani na kuuawa viongozi wengi duniani, utaona kuwa nyuma yake kulikuwa kuna Marekani akiratibu hizi shughuli, iwe kule Kongo kina Lumumba, iwe kina nani, kote kule unagundua kabisa kuwa shughuli nzima ziliratibiwa na Marekani, alikuwa anabariki hiki kitu kitokee.
Kwa hiyo usalama wa viongozi duniani kote, hasa pale ambapo wanaingia kwenye migogoro, kwenye vita, kuna mkono wa Marekani.
Wa Marekani kwa kiwango kikubwa. Sasa kama Marekani kutabadilika na sera zibadilike, watu waanze kuyaona mambo kwa tofauti, tayari mambo mengi yatatulia. Leo hii washirika wa Marekani ndio wanaofanya rafu duniani kwa sababu wanakinga kuwa Ya Marekani.
ya Marekani.
Nitakupa ndogo tu. Tazama hii migogoro yetu inayoendelea. Mfano, tazama mgogoro wa Libya, tazama mgogoro wa Sudani hapa. Mgogoro wa Sudani, nyuma yake wote wanaohusika ni washirika wa Marekani. Kwa nini hawawajibishwi? Yaani hata kukemewa hawakemewi, kwa sababu wanafahamu nyuma yake, yani sisi nyuma yetu yuko mkubwa ambaye anatulinda. Lakini wale wa upande wa pili ikiwa watajaribu kufanya hivi, utaona uwajibikaji kutoka upande wa pili. Kwa hiyo pale inapokuwa rafu ya dunia ni kwa sababu kuna double standard. Yani kuna wengine hawataki kuwajibika, kuna wengine wanalazimishwa wawajibike. Sasa wale wengine wanalazimishwa wawajibike, wakiwatazama upande wa pili, mbona nyinyi hamwajibiki? Halafu nyinyi ndio mnatusababishia matatizo.
Shakur, ikiwa Wamarekani watabadilika according to Rahby hapa, na pengine dunia nzima itabadilika na viongozi mbalimbali watabaki kuwa salama, lakini tunamuona pia kiongozi namba moja kabisa, sio tu kwa Marekani lakini inavyoonekana pia kwa dunia nzima, Donald Trump naye pia hayuko salama. Mara kadhaa amekuwa kwenye matishio. Hii inakuwaje sasa? Ina maana Marekani inabidi waanze kubadilika ndani, waanze kumlinda na kiongozi wao, alafu ndio viongozi wengine nje na wenyewe wawe salama. Hii inakaa vipi, Shakur?
Majaribio yote yaliyofanyiwa kwa Trump imekuja kubainika kwamba Wamarekani pia nao hawaamini, hawakubali kabisa kwamba Trump amefanyiwa majaribio haya yote. Ya mwisho tuzungumzie jaribio alilofanyiwa mwezi wa Aprili wakati wa dhifa ya waandishi wa habari, alafu yule jamaa akapiga pale katika Hilton Hotel. Wengi wanasema ile ilikuwa imepangwa. Kwa sababu gani? Maanake mtu ambaye anakwenda mpaka ndani amepatikana, vipi hajauliwa na walinzi wa usalama kama yule aliopiga bunduki kutoka kule juu ya mkutano aliokuwa nao kule Pennsylvania, halafu risasi ikagusa shikio peke yake. Wamarekani akasema vipi kutoka kule mbali risasi akalenga mpaka shikio peke yake? Wanaona kwamba kuna sinema inayochezwa, kuna sababu fulani za kisiasa. Kwa hivyo huku ndani Marekani, Trump ni kiongozi tofauti kabisa, manake yeye anachukua mambo yeye anavyotaka yeye, kwa sababu swala hili la Iran kwa mfano, Obama, Hillary Clinton, Bush wamezungumza, wamesema kwamba hili ni vi, haya ni, huu ni vi, haya ni vita yanayosababishwa na Israel, ambapo Netanyahu alimtaka Bush, alimtaka Clinton, alimtaka Obama, alimtaka Biden wende wakashambulia Iran, lakini wamekataa kwa sababu wameona kwamba Israel alikuwa na malengo yake mwenyewe, akamwambia hatutaki. Lakini wakati ule Israel bado ilikuwa inakingwa, lakini viongozi hawa waliweza kukataa. Trump anataka sifa, anataka kila kitu. Alifikiri, alidanganywa, akaambiwa hii tutaiondoa mara moja, tutawaua mara moja, uongozi utaanguka. Yeye vile vile amekuja kumkaripia sana Netanyahu, akaambia umenidanganya, umefanya uongo. Kwa hivyo Ukiangalia mambo haya yote, mtu anajiuliza huyu Trump, majaribio haya yote yanafanyika ni ya kweli au ni mpango tu kupata umaarufu, au kama tulivyoona hii ya Uturuki ilikuwa imepangwa na Israeli kwa sababu ili waweze kuendelea na Iran. Kwa hivyo hapa ndani pakibadilika na viongozi wengine wakaja tofauti na Trump, nadhani itakwenda mabadiliko makubwa sana, maanake watakuwa na uhakika kwamba hivi sasa bunge litakuwa lingine kabisa. Wale wazee ambao wengi tunajua kwamba wamesema wastani ni miaka 70 katika bunge la Marekani, ambao wanaangalia bado sera za zamani, vita vya baridi. Maanake kama Rahbi alivyozungumza hapo kwamba viongozi wote kutoka Kongo na kadhalika, CIA ilihusika kwa njia moja au nyingine, Libya Marekani ilihusika, ingawa Obama hakupendelea swala hilo, lakini utakuta kwamba Marekani na mkono. Kwa hivyo hivi sasa vijana wakiingia, mambo yanaweza kuwa tofauti.
Sawa sawa kabisa, Shakur. Tunakushukuru sana kwa uchambuzi ambao umetupatia ukiwa hapo Washington DC, Marekani. Tunakushukuru na kukutakia usiku mwema kwa hapo DC, lakini
Asante sana.
Kabisa.
Kwa hapa Dar es Salaam, IBRAHIM RAHBY, tunakutakia asubuhi njema.
Shukran sana.
Tunakamilisha hivyo tukiwa na IBRAHIM RAHBY na mwanahabari mkongwe Abdushakur Aboud.